Bwana kwa majina anajulikana kama Selavion Kisakali. Nimekuja hapa nimekutana na huyu mfanyabiashara na mkulima anayejulikana kwa jina la Riziki kwa Mungu. Vipi bwana Riziki kwa Mungu?
Safi.
Habari za siku bwana.
Safi.
Kiufupi nitaka kujua historia yako mpaka umefika hapa ulipo, kwa sababu nimeona ni watu wengi sana wanapenda kufika hapa ulipo, lakini ndio hivyo bado hawajajua nini maana ya maisha au namna gani ya kutafuta. Bwana, nipe kidogo bwana historia yako kidogo.
Yaani sijajua unauliza kwa lipi yani au ni maana ni lipi yani unalizungumzia na maana.
Yaani nasema hivi, yani naomba historia yako kwa ufupi, kwa sababu katika tembea huko nimekutana na makundi fulani ya watu wengi sana wanapenda, wanazungumzia Riziki kwa Mungu, Riziki kwa Mungu, wanapenda sana kufika hapo ulipofika, lakini bado hawajajua labda tuseme namna ya kujishughulisha au namna gani vipi ya kufanya fanya kazi nini. Yani ndio nitaka unipe nani historia kwa ufupi ili
Kiukweli kiujumla mimi kweli nafahamu, lakini ufahamu kwangu kwa sababu upatikanaji wa miche ndio ilifikisha mpaka hapa, kwa sababu kazi yangu mimi kubwa ni upatikanaji wa miche.
ndio
Ni kweli wanaita Riziki, Riziki, kupita mtaani Riziki, lakini kubwa zaidi hapo upatikanaji wa miche.
ndio
Katika miche ndio mpaka leo nasema Riziki, Riziki, lakini kwa maana ya biashara.
okay, pia unajishughulisha na biashara.
Ndio.
Aha. Sasa kwa watu hao unawashaurije hawa watu ambao yani nawakuta huko wanasema yani wanaomba yani kujua kidogo, yani kujua namna gani yani ulipotoka, yani ulivyotoka ulikotoka mpaka hapo ulipofika, yani namna gani umefika hapa, na wenyewe wanapenda sana kufika hiyo hatua uliofika wewe.
Maisha ni kupambana, kwa sababu maisha nimetoka safari ndefu sana mpaka nimefika hapa ni safari ndefu, japo sasa hivi vikwazo vingi, lakini ni kuanzia ndio hivyo, nataka miche yani kubwa zaidi ni kuatika, nianza kuatika miche hii mipaina, milingoti, parachichi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo pambana pambana hata ndio nafika najulikanika hivi, japo vikwazo vingi wananiongea sana, sio Riziki, Riziki mtu gani, mtu gani huyu, lakini ndio hivyo, kazi yangu inapatika miche, japo wengi wanapenda, lakini nasema anyway, vijana ni kupambana, tupambane, mwisho wa siku tutafanikisha.
Ndio, ndio, ndio. Okay. Sawa sawa sawa. Kwa hapo sasa vijana, yani inabidi kuna siku tafute labda siku labda unasemaje, labda upange siku labda uwashauri vijana namna gani ya kupambana nini. Je, upo tayari kwa hilo?
Nipo tayari kwa sababu wote.